Limetoa semi zao kuhusu gharama ya maisha nchini. Shirikisho hilo linasema ushuru wa juu unatatiza mazingira ya biashara nchini, hali ambayo itawalazimu waajiri kupunguza idadi ya wafanyikazi wao. FKE limetaka serikali kutathmini upya mipango yake ili kupunguza ushuru huo.
Ni kwenye kikao na wanahabari kutoka jumba la waajiri jijini Nairobi, ambapo viongozi wa shirikisho la waajiri nchini FKE wakiongozwa na rais wao Daktari Habil Olaka wamepaza sauti kuhusu hali ngumu ya maisha.
Kenya is currently grappling with the high cost of living, which threatens our very social fabric. We are facing a challenge of shrinking disposable incomes and increasing prices. This is impacting negatively on the quality of life. Working population are getting into a situation where they can hardly afford to meet the health, education, food, and shelter needs for their households. We appeal to the executive and parliament to address this matter by involving all stakeholders in the process of developing policies that reduce poverty and enhance economic growth.
Habil Olaka anasema kwa miezi 3 taifa limepoteza zaidi ya bilioni 5 toka kwa uwekezaji wa kigeni na hata humu nchini. Akisema hali hii imechangiwa na kupanda kwa ushuru, hivyo kuogofya wawekezaji kufanya biashara nchini.
Kenya lost over $345 million worth of foreign direct investment and other investment inflows in just 3 months as economic growth plummeted over unfriendly policies.
Wanasema serikali inafaa kupunguza matumizi yake.
Budget with what we have. The challenge with our budgeting process is that we do not prioritize our programs. We want to fund every item on the wish list. The reality is that resources are limited and we have to live within our means as a country.
Shirikisho hilo sasa linaonya kuwa kupandishwa kwa bei ya mafuta usiku wa kuamkia leo kutazidi kuathiri muundo wa maisha ya mwananchi ambaye tayari ushuru umepunguza kipato chake kwa kiasi kikubwa.